Vijana hao zaidi ya 30 walivamia katika eneo hili la makazi lenye nyumba 16 na kuingia katika nyumba mbalimbali, nyumba baada ya nyumba, chumba baada ya chumba, na kuiba na kuondoka na mali mbalimbali zikiwemo fedha, simu na hata pikipiki. Na hali hiyo imezidi kuzua hofu kwa wakazi wa eneo hili la Tabata.
Wawili ama mmoja. Sasa nilipochungulia dirishani nikakuta kuna mtu anakimbizwa kutoka upande wa huku, anakimbia nje. Nikaamini kwamba yule ndo mwizi anakimbia nje, kwamba anaokoa usalama wake. Kwa mimi nikasema kwa kweli ni mmoja tu, ngoja nitoke nikatoe msaada, maana ni sauti nilikuwa nasikia ni sauti ya kike kwa jirani yangu. Mume wake sijamsikia. Kwa hiyo sasa wakati natoka kutoa msaada, walikuwa washafika hapo mlangoni, wakawa kwenye hicho chumba. Kwa hiyo nikasema ngoja nitoke huku chumba cha wageni niende kule sasa nikapambana na wale wawili. Bahati nzuri kidogo kuna mmoja nilikuwa naweza nilikuwa nakaribia kumudu. Maka alipiga la kwanza ikawa kidogo tu alichanja hapa kidogo tu, kama unaona alama hii ndogo hii katikati hapa. Ile nilikuwa nimejaribu, nilikuwa nishamfika kwa mazingira yake ya kuweza kupambana naye. Akapiga ya pili ikatokea huko. Sasa wakati anajaribu kumudu wakaja wawili wengine, wakawa jumla wanne. Kwa hiyo mwingine alikuja na spidi zote ndo akapiga hapa. Nadhani mnapoona hapa ndo pakubwa sana hapa. Nikaishiwa nguvu. Pale nyumbani kwangu wamechukua simu nne, moja ya kwangu, mbili za wife, moja ya mdogo wangu.
Mkomandi wife atoe pesa, amechukua simu. Wife kweli aliwapa pesa, akawapa wallet yangu, akachukua wallet. Lakini walifanikiwa kuchukua simu yangu kubwa aina ya iPhone 7 Plus, wakachukua simu ya mke wangu Samsung Galaxy, wakachukua simu ya shemeji yangu Tecno, na baba mkwe wangu alikuwepo, alikuja jana yake kabla ya tukio, jana yake alikuja kutusalimia, naye alikumbwa na hilo tatizo, akachukua simu yake ndogo. Baada ya hapo wakawa wanafungua milango tofauti tofauti, wakafanikiwa hadi kuingia mlango wa jikoni, sehemu ambayo nilikuwa nalaza pikipiki yangu. Pikipiki ambayo ilikuwa na kama wiki moja hivi nimeinunua. Walivyoingia kule wakaona ile pikipiki nilikuwa nimeilock, wakajaribu kuikokota, wakagundua kama imelokiwa, ilibidi warudi tena chumbani kwa waifu kumkomandi awape funguo. Kidogo kwenye swala la pikipiki waifu akawa kama ni mzito, kwa sababu pikipiki yenyewe nimeinunua juzi tu, akawa mzito kidogo. Alichofanya wakawa wanatishia kutaka kumchinja mwanangu, kwamba wanamuuliza waifu, utachagua kutoa pikipiki au tuchinje huyu mtoto? Ndipo waifu alipokuwa mpole na kuwapa funguo pikipiki, wakaenda wakatoa pikipiki na kuondoka.
Sauti za wananchi zinasikika wakiliomba jeshi la polisi kudhibiti makundi ya vijana hao.
Mimi sikuweza kupiga simu, lakini tukio limetokea kwangu. Kuna wenzangu huko ambao hawajafikiwa walishapiga simu kwa msaada katika mamlaka husika ya usalama wa raia wake na vitu vyake.
Vile vile ningeomba jeshi la polisi kupitia hichi kilichotokea hapa watumie nguvu nyingi sana kuwabaini hawa watu, ikiwezekana hata kama sio asilimia zote za mali kurudi, watusaidie tu, tumeumia sana, tumerudishwa nyuma.
Wananchi waliokumbwa na kadhia hiyo wameeleza jinsi wanavyopata hasara kwa kupora mali, na taarifa za ndani zinaeleza kuwa polisi wameanza msako mkali kuwakamata wanaojihusisha na uhalifu huo. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.